Draw ya kombe la Carabao ilifanyika usiku wa kuamkia jana na tutashuhudia mechi kali za kusisimua msimu huu na katika michuano hiyo ambayo msimu uliopita Manchester United ndio iliibuka mabingwa. Newcastle imepanga kucheza dhidi ya Manchester City katika raundi ya tatu ya kombe la Carabao baada ya mechi za raundi ya pili kuchezwa. Kwingine, mabingwa tetezi wa kombe la Carabao Man United watacheza dhidi ya Crystal Palace huku Erik ten Hag akisaka taji lake la pili mfululizo. Arsenal itakuwa ugenini ikimenyana na Brentford baada ya ushindi wa Chelsea wa mabao 2-1 dhidi ya Wimbledon katika raundi ya pili. Sasa itacheza dhidi ya Brighton katika raundi ya tatu. Everton itakuwa safarini kuelekea mchezo wao dhidi ya Aston Villa baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Doncaster mabao 2-1 juzi. Timu hiyo ilisawazisha mabao mawili ya haraka kupitia mchezaji wao mpya Beto aliyesajiliwa kwa pauni milioni 25 na Arnaut Danjuma. Lincoln City ilipangiwa kucheza dhidi ya mabingwa Europa Conference League West Ham baada ya ushindi wa mkwaju wa penati dhidi ya Sheffield United, na Salford City itaonyesha ubabe dhidi ya Burnley ambayo iliwachapa Nottingham Forest bao 1-0 baada ya kuondoa Leeds United. Mechi hizo zimepanga kuchezwa kuanzia Septemba 25. Raundi ya tatu la kombe la Carabao ilipangwa baada ya timu za ligi kuu ya England kucheza mechi ngumu dhidi ya timu ndogo katika raundi ya pili. Mechi ya Jumanne tulishuhudia Spurs ikiondoshwa katika michuano dhidi ya Fulham kwa mikwaju ya penati 4-3, lakini Chelsea ilipambana na kuvuka katika raundi inayofuata.